Sasa katika ukaguzi huo wa magari, yatakaguliwa magari yote na vituo ambavyo vitatumika kwa ajili ya ukaguzi kwa wilaya za Ilemela na Nyamagana itakuwa ni eneo hili. Nichukue nafasi hii kuwaomba wamiliki wote wa magari ya shule, wasimamizi, wakuu wa shule kuhakikisha kwamba wanaleta magari haya kwa ajili ya ukaguzi huu ambao utaanza siku ya leo mpaka siku ya Ijumaa. Ni ukaguzi wa wiki moja. Kwa wilaya nyingine, maeneo yaliyotengwa ni vituo vya polisi vya wilaya, makao makuu ya polisi wilaya. Sambamba na ukaguzi utakaofanyika, kutakuwa na swala la uelimishaji, hususan kwa madereva wote, uelimishaji kuhusu sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, lakini alama za barabarani na matumizi bora ya barabara ili kuweza kuepusha ajali. Kwenye eneo la ubovu wa magari, hatutaruhusu gari lisilokuwa na ubora kuendelea kubeba wanafunzi. Ukaguzi huu utakaofanyika, ikibainika gari ni bovu, dereva yule au mmiliki atapewa maelekezo ya kwenda kulitengeneza, na wakati huo maelekezo yale yatakapokuwa yametolewa, halitaruhusiwa kamwe kubeba wanafunzi, na si wanafunzi tu, na abiria wengine, mpaka litengenezwe liwe gari ambalo liko katika ubora unaotakiwa. Hivyo basi, kwa wale ambao hawajaja siku ya leo, nichukue nafasi kuwataka wayarekebishe magari huko huko hata kabla hawajaja hapa, kwa sababu kinachotakiwa ni kutengeneza tu kwa magari. Magari lazima yawe na mikanda kwa ajili ya wanafunzi ya kufunga abiria anayekuwa kule ndani. Bodi lazima ziwe bodi imara ambazo hazijachakaa. Mifumo yake yote ya breki lazima iwe inafanya kazi. Siti za kukalia wale wanafunzi abiria lazima ziwe katika utaratibu ulioruhusiwa, ziwe na sponge, sio siti imewekwa chuma, watoto wanakuwa wanahatarisha usalama wao wanapokuwa kwenye yale magari. Hayo ni mambo ya msingi ambayo yataangaliwa. Niwaombe sana wamiliki wa magari, wasimamizi, wakuu wa shule kujiridhisha kabla hata hawajaja kwenye kaguzi hizi. Lazima tujiridhishe kuhusu matairi ya magari, na tunafanya hayo kama nilivyosema kwa lengo la kuzuia ajali ambazo zinaweza kuzuilika. Wale ambao magari yao hawayatayaleta kwa ajili ya ukaguzi, alafu akaamua kuliingiza barabarani akiwa amebeba wanafunzi au abiria wengine, atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Na tunatoa onyo kali, asijitokeze dereva au mmiliki yoyote akafanya vitendo kama hivyo.
Maelekezo, maagizo kwa afande RPC kutokana na uzinduzi huu wa leo kuhusiana na ukaguzi wa magari ya shule, na ameelekeza kwamba zoezi hili ni la bure, ni sahihi kabisa, lakini ametoa maelekezo kwa wale wote ambao hawataleta hayo magari kwa ajili ya ukaguzi. Mimi nasisitiza wasije wakajidanganya. Mimi kama msimamizi mkuu wa kikosi cha usalama barabarani nitatembelea shule moja hadi nyingine ili kuhakikisha ninayatekeleza maelekezo hayo kwa vitendo, na atakayebainika amefanya kupuuzia hili zoezi la ukaguzi tena wa hiari, hatutamwacha salama. Na mpaka sasa hivi magari yaliyofika kwa ajili ya ukaguzi ni zaidi ya 55, na bado magari kama mnavyoona yanaendelea kuingia. Kwa hiyo matarajio tunaweza tukafika magari zaidi ya 100. Kwa siku ya kwanza tunaona zoezi mwitikio ni mzuri sana.